Hicho unachokifanya kwa sababu muda ushafika. Na una bahati, moto ambao ulikuwa umeushika haujakuzuru. Ni vyema uache mapema kabla hujakuzuru. Maana yake ukikuzuru ni majuto kwako. Na hiyo inatokana na mtu ambaye ulikuwa unamfuatilia. Hana roho ya ukatili.
Wewe ni nani? Na una mamlaka gani ya kunizuia Zasha ninachokifanya?
Mimi ni mzuri Alamala. Mimi ni mmoja wa walinzi 10 wa kumlinda Ebugwa. Na mimi ndio nilikuwa jirani yako na hukuweza kuniona. Kwa hiyo kuwa makini.
Haliwezekani. Na wala hauna uwezo wowote wa kunizuia mimi ninachotaka kukifanya. Na nitafanya.
Sasa kama wewe ni jeuri, nilikupiga hata hatua moja.
Samahani, leo nimekuita kistaarabu kidogo. Nataka nikuulize kuhusu yule mwanamke nilimuona kule na yule nilimuona hapo nje. Kwani ni kina nani wale?
Nitakujibu kistaarabu kama ulivyoniita kistaarabu. Na inalazimika nikujibu kwa sababu wewe ni mama mwenye nyumba. Unaweza kuona kama nakutilia fujo nyumbani kwako. Yule kule ni X na huyu wa mwisho ni XW.
XW ni gari au?
Gari ni BMW.
Ah. Kwa hiyo yule ni nani zaidi na huyo XW pia ni nani?
Yule alikuwa mke wangu. Tuliishi naye nyumba moja. Tulitoka zero to hero. Lakini siku moja mashetani alimpanda akaniletea mwanaume nyumbani. Kwa bahati mbaya wanaume tunaoamini wanawake huwa hatujali chochote. Nyumba aliandika kwa jina lake na kila kitu alichokipata nilimalizia kwa jina lake. Lakini mwanzoni sikumkuta na kitu. Nilimuuliza una elimu gani na una fani ipi? Akasema elimu yangu sio kubwa lakini na fani na ujuzi wa kutengeneza mikate. Kwa hiyo nikasema tunaweza kuanzisha bakery. Kwa hiyo tukaanzisha bakery na hata kwenye msingi mimi nilichangia kiwango fulani. Kwa hiyo akawa mtu maarufu, akawa mtu mzuri kwenye biashara. Badala yake akanilipa yale. Mwisho wa siku niliamua kuondoka tu.
Pole sana.
XW huyu alikuwa ni mchumba anaelekea kuwa mke. Huyu alirudisha mahari yangu na barua ambayo nilikuwa nimetoa vyote kwa pamoja. Ndoa bado wiki moja kwa sababu amepata sponsor. Akaniona sina pesa. So unajua pesa za sponsor zilivyo. Unaweza ukaitwa ukapewa milioni, alafu kaenda kushashia kitambi tu. Kwa sababu amemisi vitu hivyo katika wakati wa umaskini wake hakuwahi kufanywa. Lakini huwa hawagandi na wewe kwa sababu wewe mwenyewe huwezi kuendana nao. Kwa alinipiga chini kwa maumivu.
Du, kwani mahari yake ilikuwa shilingi ngapi?
Sasa mama mwenye nyumba maswali mengine hayo. Ila kwa sababu leo sio siku ya shari, acha tu nikujibu. Sitaki leo kusharika na wewe. Mahari ilikuwa 390,000. Kwa hiyo nilikuwa nimelipa tu 90,000.
90,000?
Sasa unacheka nini? Wewe unafikia na stahili kwa kutolewa mahari ya shilingi ngapi? Mtu kaisha tumika. So B. Sio B, sio B. Sina kwambia sio B. Katumika. Wanaume wa kila aina waishapita. Hiyo yenyewe nimejitahidi. Hiyo nimejitahidi sana.
Subiri kwanza. Usiegemee pazia langu utalikata bwana.
Unaniletea masharti wakati unataka nikupe hadithi. Kwa kawaida hapa ningekuomba mpaka kinywaji, ningekwambia niletee mito nizunguke.
Ujue leo nimekuita kitofauti kidogo. Naona kama mimi na wewe tuna tatizo moja hivi. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikushirikishe tatizo langu alafu tujue tutafanyaje au utanisaidiaje.
Mm.
Hebu niache bwana. Sasa mimi nitawezaje kufanya kazi nikiwa hivi kweli? Eh?
Haya, we mkono na kuamuru kaa sawa.
Hey! Eh?
Nimekusaidia.
Wewe umenisaidia hapa wakati ule kwenda ukanisaidia. Unavuta vuta tu hapa. Hapa sasa fresh, hapa naweza nikafanya kazi.
Na kuulizeni swali moja. Kazi mnafanya hamfanyi?
Mimi nafanya.
Nafanya.
Nauliza tena, kazi mnafanya hamfanyi?
Mimi nafanya.
Tunafanya bosi, tunafanya tajiri.
Sawa. Nataka mpange hapa hapa, mkae hapa hapa na msiondoke kwa sababu Ebugwa yuko hapa hapa.
Sasa hela ya kupanga tunapata wapi sasa?
Hizo hela za nauli za kuendea mlikokuwa mnataka muende, hizo ndizo kodi mtakazolipa.
10,000?
Haitoshi.
Kuna vyumba hadi vya shilingi 5,000 na mifuko yenu naiona ina hela. Acheni kunidanganya. Mimi sidanganyiki. Mmeuza uwanja. Hapo mlipo mna hela. Mnaweza mkafanya chochote kile. Na mwenzenu yule kule.
Mkwanda, tuko hapa.
Njoo.
Nilikuwa nakufuatilia na nimeona ulivyofula.
Ndio, nimekasirika sana.
Umeshagundua chochote sasa?
Nimegundua Hebugwa anadate na Vishi.
Ni kweli, siwezi kukudanganya.
Ni kwa nini sasa mdogo Zasha wanafanya hivyo?
Wanafanya hivyo kwa sababu wao ni wachawi. Hebugwa na Vishi wale ni wachawi. Kwa hiyo wanafanya hivyo kwa ajili ya kukamilisha mambo yao ya kichawi.
Sasa mdogo Zasha, mimi nitafanyaje?
Mazali umethibitisha, na nilikwambia ukigundua chochote nifuate. Hiyo ni dawa. Iponde ponde na umpe Vishi. Akishakunywa tu utaona kitakachotokea.
Kwa hiyo mdogo Zasha anataka kuniambia hii dawa inafanya kazi kweli?
Kuwa makini.
Na kama je, ikigundulika mimi ndo niliomuua?
Hauwezi kumuua. Ila utakapompa tu utaona matokeo yake.
Sawa, nimekubaliana na wewe.
Sawa. Kila la heri.
Yaani mimi mume wangu ananichiti muda huu na najua. Tena ananichiti na watu wa ngozi nyeupe. Hivi unajua ni muda gani tangu aondoke? Miaka 3 sasa. Naishi peke yangu. Kwenye nyumba kubwa niko peke yangu. Umeona? Najua ananichiti. Na ananichiti na watu weupe. Kwa hiyo mimi na maana gani huko? Sina thamani. Niko mwenyewe.
Kwa hiyo unamaanisha nini? Sikia. Yaani mimi ninavyofahamu, wanawake wa sasa hivi mnataka mgombane na psychology za wanaume. Mwenyezi Mungu alivyoumba, kuna namna ambavyo kamuumba mwanamke. Kihistoria mwanamke anaweza kukaa miezi 6 mpaka mwaka bila kukutana na mwanaume na asijali kitu. Lakini kwa mwanaume wiki moja ni changamoto. Sasa unafikiria atafanya nini? Wanaume hatuchiti. Tunakula, yani tunajiridhisha, tunatoa vile vitu ambavyo ni lazima vitoke, lakini tunaowapenda tunapambana nao, na ndio maana tunawaweka moyoni na kuwatafutia. Hajawahi kukuambia neno nakupenda?
Kiukweli anasema.
Hakutumii pesa?
Anatuma, lakini pesa sio mapenzi.
Sasa wewe wasiwasi wako nini?
Mimi ni binadamu. Pesa pekee hainitoshi mimi. Mimi ni binadamu na hisia. Nahitaji mtu wa kuwa naye. Nahitaji mtu karibu yangu. Hivi huwezi kuelewa hivyo?
Do. Unamaanisha nini? Hebu niweke wazi kwa sababu kichwa changu mimi ni boxi. Hata shuleni mimi nilikuwa siwezi kupata hata 4. Mimi ni sifuri tu. Yaani hapa sielewi. Nieleweshe. Yaani unamaanisha nini? Hebu historia yako inatufundisha nini?
Hebugwa, hebu kuwa kidogo basi. Hivi uone kama niko tofauti? Inatakiwa uelewe. Mimi na wewe kwenye nyumba moja, wawili tu, mwanamke na mwanaume. Haufikiri chochote?
Kwa hiyo unataka tumchiti, si ndio?
Ndio. Mtu akikuchiti na wewe unaruhusiwa kumchiti. Na najua kanichiti na watu wengi mpaka sasa hivi. Lakini mimi bado sijafanya hivyo. Lakini pia nimeshindwa kujizuia. Mimi ni binadamu na hisia na nina matamanio pia.
Yaani nikwambie kitu mama mwenye nyumba. Wewe ni mwanamke ambao leo umenigusa kidogo. Yaani umenigusa kwa kweli. Yaani umenifanya nifikirie vitu vingi mno. Yaani unaniogopesha kiasi kwamba nashindwa hata nizungumze kitu gani kwenye hii dunia ya Mungu. Wanaume wote ambao wanatafuta na kuziacha familia zao na kwenda kuwekeza nguvu kutoa sadaka maisha yao, Kuna kipindi mnafikiria kama wanawachiti na kuwasaliti, kumbe wanateseka, wanahangaika, wanapewa kesi. Wakati mwingine unafikiria mume wako yuko na mwanamke mzuri kwenye kitanda, kumbe yuko jela kapewa kesi.
Mimi najua.
Ah, no, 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 no. Nisikilize, nitakupasua. Mama ya nyumba nitakupasua. Unaniumiza. Unaniumiza kwa sababu gani? Yaani wewe unazungumza vitu vigumu.
Sikiliza, yuko mbali. Yupo Canada. Sijui atarudi mwaka gani, siku gani, tarehe gani. Mimi nipo tu, ameniweka kwenye kifungo. Nipo sehemu ambayo sijui hatima yangu ni ipi.
Wanaume wanateseka kwa ajili yenu. Mwanaume kufanya mwanaume ana uwezo kutembea na Fatuma, akatembea na Mwantumu, akatembea na Hadija, lakini na bado akawa anakupenda. Still akawa nisikilize, still akawa anakupenda, still akawa anakupenda. Ila mwanamke akishakuwa na mtu mwingine hawezi kumpenda yule mtu. Sasa wewe unanishawishi mimi tumchiti, yani unaniingiza kwenye dhambi kubwa. Aya, for example sasa ndio tumeanza kucheat, inakuwaje?
Sikiliza nikwambie, sio mimi tu nitakupenda. Najua hata utanipenda.
Mwisho hatima mapenzi yetu akirudi mwenyewe.
Tunaachana.
Shetani, shetani wa pembe hilo moja. Nyoko wewe.
Tulia vizuri.
Nyoko sitaki.
Mwansile, inaonekana hauna adabu kabisa. Hiyo ni adabu gani ambayo ulikopo nayo kumpita mtu na umemuona bila kumsalimia?
Cha kwanza, mimi napenda nikishika njia ni focus na kitu ambacho kipo kwenye kichwa changu. Sawa? Kwa nikikukuta au ukinikuta, ukinisalimia, usiponisalimia, sawa. Halafu eti mtu umesimama una mambo yako na mimi napita nina mambo yangu, nikusalimie. Hata wewe una uwezo wa kuniambia dada habari, nikakujibu salama. Sawa?
Kwa adabu yetu sisi wa Tanzania, mpita njia akimuona mtu amekaa inabidi aanze kumsalimia, kwa sababu lolote linawezekana likakukuta bila ya kuto kunisalimia, sitokusaidia. Ila ungenisalimia ningeweza kukusaidia. Sawa, habari yako?
Salama.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Kazi unayoifanya kumsaidia Zasha haina faida yoyote, kwa sababu pia hata nguvu zako ulizokuwa nazo wewe ni una uchawi wa kuruka tu, ila hauna maana yoyote, wala pia hauna nguvu yoyote. Hivyo basi, jambo unalolifanya hilo wewe na Zasha kwa ajili ya kumzuru Hebugwa, liache kabla halijakufa after shot. Hivyo basi, jambo unalolifanya wewe na Zasha kwa ajili ya kumzuru Hebugwa, liache kabla halijakuletea matatizo.
Oh. Unajitahidi sana kuingia kwenye akili ya mtu, lakini unatumia papara. Kwa hiyo hautaingia kwenye akili ya mtu ipasavyo. Kabla sijakujibu swali lako, naomba nikwambie kitu kimoja. Kwenye mambo yangu au kwenye mipango yangu huwa siingiliwi ovyo. Acha kuja kichwa kichwa. Sawa? Mipango yangu nikiipanga huwa nataka niitekeleze mimi mwenyewe. Sihitaji kipingamizi. Alafu kama unajaribu kunipinga kwa mpango wangu mwingine wowote, basi njoo ukiwa umejikamilisha, ili nijue kwamba kweli wewe ni mtu ambaye una uwezo ukamaki ubongo wa mtu na ukalichukulia swala ambalo linamtatiza kwa wakati huo. Mimi sitaacha kufanya ninachokifanya kwa sababu manufaa yake ninaijua mimi mwenyewe. Wewe huwezi kujua. Sasa nikuulize, wewe unayenifuatilia saa hizi, unanisimamisha njiani, wewe ni nani?
Alokutuma kazi atakwambia mimi ni nani na natoka empire ipi.
Ugumu wote huu tunaoupata, kumbe Hebugwa analindwa na watu 10.
Na yule mtu aliyetakiwa kuja kumjulisha Hebugwa kuwa yeye ni nani ameshafika. Na unajua anatoka wapi? Anatoka Bagamoyo Empire.
Sasa huyo Hebugwa kwanza ni nani? Kwa sababu wewe umeanza vita na umeanza visa vyote, kila kitu, lazima utakuwa unajua Hebugwa ni nani, lakini mimi sijui. Sawa? Yaani umeniingiza kwenye majukumu ambayo we mwenyewe hujanipa darasa au hujanipa elimu kwamba nijue kwamba huyu ni nani, na pambana pambana tu. Nguvu zangu ndizo zinanisaidia, lakini kujua sijui chochote. Huyu Hebugwa ni nani?
Mimi nafahamu muda mrefu kuwa Hebugwa ni nani. Hebugwa ni mtu aliyetabiriwa na ni mtu anayesubiriwa na watu wengi sana. Yaani yeye ndio mwokozi wa baadaye. Lakini katika kiti cha waovu, kwa sababu uchawi sio kitu chema, yeye ni mrithi aliyotabiriwa. Mimi mwenyewe nafanya uchawi, lakini najua kama mimi mwenyewe ni mshenzi.
Sasa unafikiri itakuwaje siku ambayo Hebugwa itakuwa imetimia, kaisha kuwa mtu maarufu, yani kaisha kuwa mtu mbaya, kaisha kuwa mtu mwenye roho mbaya, yani kaisha kuwa mtu mwenye kila aina ya tabia? Unahisi sisi tutaishi vipi? Na kama itakuwa mamlaka yake iko juu yetu, tutafanyaje?
Hapo hatutakiwi kushindwa. Iwe isiwe, lazima tumshinde Hebugwa na hakuna kushindwa hapa.
Sikiliza, kushindwa kupo, kushinda kupo, kwa sababu tunapambana bila sababu za msingi. Na kiufupi, kumshinda mtu mwenye nguvu tunatakiwa tuwe serious, lakini kwa hivi tunavyoenda anapita tena kirahisi. Na kuuliza tena, ikiwa kama sisi tutashindwa na yeye atapita, ikiwa kama tayari alishajua watu tunaompinga ni wakina nani, tumeshajulikana kwake, tutafanyaje?